Baba, kama mwanao nina ombi moja. Kama utaniruhusu naomba niombe. Baba, nimekuja kwa niaba ya mabinti, utuombee kibali na utuombee fahamu. Mabinti wengi tumefungwa ufahamu.
Sawa.
Mimi niliolewa nikiwa na miaka 20. Shetani alifunga ufahamu. Niliamini sana katika kuolewa kabla sijapata changu. Kumbe shetani ndo ananisukumizia huko kwenye ndoa. Baada ya kuzaa mtoto wa kwanza, nilipopata mimba ya mtoto wa pili, ndoa ikawa mbaya, nikajikuta naachika kwenye ndoa, nikajikuta nimeangukia kwenye baa. Mnayeniona mbele yenu, mimi ni matokeo ya madhabahu. Bila madhabahu msingeniona hivyo. Pengine watu ni wageni, hawajui, lakini Mungu alikotutoa ni mbali sana. Baba, baada ya kuhubiriwa mimi, jamani, watu kama mnapata nafasi ya kuhubiri, hebu washuhudieni watu habari za Mungu. Watu wengi wanapotea, shetani anawapoteza wengi, lakini wanatakiwa wawe ndo mabilionea wa hii nchi. Tukiacha kulisema neno la Mungu, hii dhambi itatumaliza. Leo namwambiaga babangu Kalapilo, namwambia usingenihubiria leo nisingekuwa hapa nilipo.
Walikuhubiria ukiwa baa una
Nikiwa baa na wahudumia, wakawa wanahubiri, wamenihubiria zaidi ya miezi 3 bila kukata tamaa, na wakiniachia nauli. Kafika sehemu mpaka na wakimbia. Lakini Mungu alipoamua, nilipofika siku ya kwanza tu baba kwenye hii madhabahu, ndipo nilikutana na Mungu wa kweli wa hii madhabahu aliyeniokoa. Kumbe mimi nina hatima kubwa ambayo sikuijua Mungu alioniandalia. Lakini namshukuru Mungu sana. Baba, mimi nimepita duniani. Kwa habari ya dunia hakuna mtu ambaye atanidanganya. Kwa waganga tumeenda, uzinzi tumefanya. Kwa sasa wanaotenda dhambi mimi nawaona ni washamba tu, kwa sababu hakuna ambacho mtu anaweza akanidanganya kwa habari ya.
Haujamsikia huyu dada vizuri? Haujamsikia huyu dada vizuri? Hiyo injili yake sijui kama umeisikia. Anasema akikuona unatenda dhambi, anakuona we ni mshamba tu. Yaani unataka umwache Yesu uende duniani, maana yake we ni mshamba wa mwisho. Utakuja baadaye. Wiki hii imepita, kuna jambo limetokea hapa kanisani, very strange. And I was praying for a certain lady there. Do you remember? Yule binti akaanza kulia, ananiambia mchungaji, niombee nini? Rehema. Namuuliza kwa nini nikuombee rehema? Amelala kitandani, hawezi kunyanyuka wala hawezi wangapi walikuwepo? Anasema mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa namtumikia Mungu, nilikuwa madhabahuni, nikaacha madhabahu nikarudi zangu duniani kwenye dhambi. Niko hapa mchungaji, niombee rehema. Laiti ungejua umuhimu wa neema Mungu aliyokupa, huwezi kufanya mzaha na wokovu. Huko duniani unapopakimbilia, we can give you guarantee you, sisi utatukuta hapa hapa, na pengine hutatukuta hapa, utatukuta sehemu nyingine, maana hatuwezi kubaki hapa hapa. Tuna hatima kubwa zaidi ya hapa tulipo. Lakini huko duniani unakoenda kutakulazimisha kututafuta tena. Na angalia sana, kunaweza kukulazimisha kututafuta ukiwa kwenye hali mbaya mno. Na ama ni Mungu akusaidie ama akuache ukaangamia. Nilimhurumia yule dada kwa sababu anasema mimi nilikuwa nimeokoka, mimi nilikuwa naimba, mimi nilikuwa namtumikia Mungu, lakini niko hapa nilimwacha Mungu nikarudi duniani. Mchungaji, naomba rehema. Na huyo sio wa kwanza, umeona zaidi ya watu wanne wanakuja hapa wanalia machozi hayo hayo. Daudi akasema niende kwa nani ama niende wapi nijiepushe na uso wako. Mungu akubariki sana binti yangu. Hebu malizia sasa.
Basi baba, nilipofika hapa nikamwambia Mungu, leo nataka nikutane na wewe. Toka naingia mlangoni nikakaa pale, neno ambalo linanipa nguvu kila ninapoenda kumhubiria mtu na kutoa ushuhuda. Baba, mimi niliingia siku ya kwanza nikakutana na neno linasema watu wengi wamejitengenezea maumivu ya kudumu wao wenyewe, alafu ni wabishi kuvunja misingi. Bora ukosee kujenga nyumba lakini sio msingi.
Msingi.
Leo hii ni wangapi hawako tayari kubomoa misingi? Baadaye nikapata kibali tena, ukashuka madhabahuni, nilikuwa nimekaa pale, ukanishika ukaniambia leo umejifunza nini?
Nikajikuta nabubujika na machozi, afu nikakwambia baba, somo la leo ni la kwangu. Sijui nianzie wapi. Ukaniambia anzie hapo hapo. Nilipoanza ukaniombea, ukaniachia baraka, nikatoka. Sasa baba, niende sasa kwenye ushuhuda, maana story ni nzuri na ni ndefu. Ushuhuda wangu, nina clip nimeziacha kule media. Nataka niwaambie watu habari kwamba Mungu ni mzuri. Nilipoingia hapa, niliingia nikiwa sasa niko tayari sasa kumtumikia Mungu katika roho yangu. Nikafunga baba vitu vyote, habari ya wanaume, habari ya nini. Kwanza niliwakanseli kabisa kwamba ndio walionisababishia nini matatizo. Kwa hiyo nikaamua sasa kuingia kwenye madhabahu moja kwa moja, na nilipoingia ndipo nikapata vibali vingi. Nikawa shemasi, nikamwona Mungu akinitetea kazini, sehemu mbali mbali baba, nikapata ubatizo. Halafu mimi ni mtu ambaye nilipata bahati baba, ulinipa okoka tu, ukanipa kitabu cha kwamba nataka nipate kuona tena. Nilipolala kwenye maono nikasikia Mungu anasema hata ukiwa na uchumi wewe ni kipofu, bado hujapata kuona tena. Hata ukiwa na ndoa inakusumbua wewe bado ni kipofu, bado hujapata kuona tena. Kwa hiyo ni lazima tumwambie Mungu tunataka tupate kuona tena. Baba, nimepata kibali. Hapo ninapotuoma jamani, ni mafundisho ya madhabahu. Baba, tunapiga hatua kwa sababu ya mafundisho Mungu anayokupa. Yanatufanya sisi tupige vibali. Haikuwa rahisi. Baba, vitu vilikuwepo muda mrefu, lakini tulikuwa hatuwezi kupiga hatua. Ukipata neema ya kushika neno moja tu kutoka madhabahuni, umetoka. Baba, mimi mwaka huu natembea na mambo haya. Baba, cha kwanza ni kibali. Kwenye maisha ukikosa kibali vitu vyote vinasimama. Cha pili baba, watu wengi tunaogopa kuchukua hatua. Lazima tukubali kwamba Mungu hatembei na watu wanaoridhika. Watu wengi baba tumeridhika kwenye kazi ya mishahara tu. Mtu akiona analipwa 800,000, 700,000, anaona ndo maisha yangu. Mshahara ukiingia baba, mtu nilikuwa na draw hela zote baada ya kutoa mahitaji, unajikuta tena hauna chochote, unabaki tena unasubiria nitalipwa lini.
Sasa nini Yesu amefanya? Nini Yesu amefanya?
Yesu amefanya makubwa ambayo sikutegemea. Cha kwanza nimeweza kununua viwanja viwili kwa wakati mmoja,
Amen. Can you clap your hands to our Lord Jesus Christ?
na kimoja nimeshakianza ujenzi. Na baba ulituambia kwamba Mungu hahusiki kama una ajenda ya kitu chochote ambacho unaenda kufanya. Nikamwambia Mungu nahitaji nijenge nyumba kubwa yenye vyumba 4 na kati yako kimoja itakuwa ni madhabahu yako.
Sawa.
Ndipo nilimuona Mungu ananitetea na kuniinulia watu sahihi ambao wananisapoti. Cha pili baba, nimeweza kulima eka nyingi kidogo za viazi.
Kwa kadri unavyopiga makofi, Mungu akukumbuke wewe na uzao wako. Aendelee kushuhudia wakati viazi vinaonyeshwa hapo.
Haikuwa rahisi, ni neema tu. Neema iliyo kwenye madhabahu. Baba ulisema kwamba ulituita vijana wote ukasema kwamba tuandike maono yetu. Kama vijana tulikuja na tukakutana na wewe baba, ulitutia moyo. Mimi niliandika kama nahitaji milioni 50. Kwa wakati huo nilikuwa sijui nitaipata wapi.
Sawa, twende.
Ukasema hiki mbona ni kirahisi, ukaweka tiki, ukaweka na sahihi yako. Baba, kidogo ulimaji wa viazi ni gharama, lakini nilimshangaa Mungu, nimeweza kulima kirahisi na nategemea, na nimekuja kuomba kibali kweli yako useme neno ili niweze kuuza bei nzuri sokoni.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi hapo. Pigie Yesu makofi. Kama viazi hivi vinavyochanua na wewe ukachanue.
Amen.
Kwa sababu chanzo chake ni kwenye madhabahu, matunda yatakayotokea na wewe ukafaidike katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Kama unavyoangalia na kufurahi, basi na Mungu akakushangilishe wewe. Ukashangilie na kubarikiwa sana in the name of Jesus. Geuka hapa, sogea hapa. Kwanza ninakupongeza kwa kuchukua hatua.
Asante.
Amen.
Neno la Mungu kulisikia tu haitoshi.
Hearing the word of God is not enough if you don't take any measure.
kama haujachukua hatua. Ninakusihi na wewe usibaki kawaida.
I ask you also, I request you don't remain the same.
Chukua hatua ya imani, usibaki kawaida.
Take the step of faith, don't remain the same.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Huyu binti amesikia kutoka kufanya kazi baa na maisha ya dhambi na uchafu wa kila aina.
This lady heard from working in the bar in the life of sin and every wickedness.
Akaokoka, akaingia kanisani.
She was born again, got in the church.
Akasema ninafuta wanaume wote, kwa hiyo sitadanga.
She said, I delete all the past.
Ninafuta vitu vyote, na utenda dhambi ni ushamba kama ushamba mwingine.
I delete everything. And you are doing sin is nothing.
Akaamua kuingia shambani.
She got in the farm.
Anasema amenunua viwanja vyake na anaonyesha shamba lake.
She has plots. Now she's showing us her farm.
Amesema ombi moja wakati anaanza kusema.
She has said one prayer point:
Amesema tuombee fahamu zetu
to pray for our mind to be delivered,
zifunguke. Si kwamba huna kitu cha kuanza kufanya.
not to have nothing to start doing.
Nifuatilie vizuri kwenye semina inayokuja kwa habari ya kufunguliwa ufahamu.
Follow me in the next seminar about redeeming the mind.
Shida ni kwamba kuna mahali ambapo adui amekufanya kuwa stagnant.
The problem, there is a place the demon has made you stagnant.
Kila mtu asimame juu, ainue mikono yake juu. Baba, asante kwa ajili ya ushuhuda wa binti huyu.
Thank you for this testimony.
Ushuhuda huu ni alama ya kuanza kwa wengine.
This testimony is the beginning of others to start.
Ushuhuda huu ni alama ya kubarikiwa pia kwa wengine.
This is a mark of others to be blessed.
Yeye akazidi kuwa nuru na kuongezeka.
She will continue to be light and to increase.
Bariki kazi za mikono yake.
Bless the works of our
Ninamkemea alaye kwenye maisha yake
I rebuke the devourer in your life in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu. Tangu sasa akawe ni mtu wa ushuhuda, akabarikiwe anapotoka na akabarikiwe anapoingia, katika jina la Yesu Kristo.
From now, let her be a person of testimony. Let she blessed when she comes out. Be blessed when she's coming in. In the name of Jesus Christ.
Baraka ya Mungu iwe juu yako, na mazao haya yakatoe na kubarikiwa vya kutosha.
The blessing God be upon you. And these crops give out a lot to be blessed.
Hautatoka mikono mitupu,
You won't go out empty-handed.
kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of living Jesus.